Lakini pia dalili nyingine ni kwamba pengine unakuta huyu mtu anamiliki aina fulani ya mnyama, pengine kama ni wanyama wadogo wadogo kama vile paka, ama labda anafuga kitu kama nyoka ama vitu tofauti ambavyo vinakuwa ni vya kufuga. Lakini katika hali ya kufuga, basi unakuta yeye kuna utaratibu fulani anafuga hao wanyama, pengine kuna muda maalum wa kuwapa chakula, ama pengine kuna aina fulani ya chakula ni lazima awatengee ama tunasema awape katika mazingira ya namna fulani fulani. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kuwa makini sana pindi ambapo unaingia katika mahusiano na mtu ambaye anakuwa akiyaishi sana masharti katika hali ya kuhudumia mfugo fulani ama katika hali ya kuhudumia aina fulani ya mnyama ambaye anakuwa akiishi naye katika nyumba yake ama katika mazingira yake ya kila siku. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba utajisikia hali ya utofauti pindi ambapo utakutana na huyo mtu. Pengine ni mtu ambaye ukitoka kwenda sehemu fulani unajikuta uko vizuri ama tunasema uko sawa, lakini ukiingia katika mazingira yake ama kuwa karibu naye unajisikia utofauti. Yaani mazingira ya mudi yako yanakuwa yakibadilika. Pengine ulikuwa unajisikia vizuri sana huko ulikotoka, lakini ulivyokutana naye ukajisikia hali kama vile ya mudi yako imebadilika ghafla, unajisikia kama ni mtu mwenye huzuni ama kutokuwa na furaha kabisa. Uweze kutambua ya kwamba pia hauko mazingira ambayo yanakuwa ni sahihi. Pengine huyo mtu anakuwa na vitu fulani fulani ama mazingira fulani fulani ambayo yanakuwa ni ya nguvu za giza, ama anaishi katika mazingira ya kishirikina. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa naye makini, kwa sababu usipokuwa makini na mazingira namna hii utapoteza vingi, ama utaingia katika mitego ambayo utaishi maisha ambayo hayakuwa ya kwako, ama maisha ambayo yatakuwa sio ya furaha wakati wote. Ndio maana kipindi cha uchumba ni kipindi kizuri, kwa sababu utaweza kujifunza, lakini pia utaweza kujua mengi kuhusiana na mtu wako wa karibu, ili unapokuja kufanya maamuzi ya kuishi naye basi usije ukajutia mbeleni ama ukaingia katika mazingira ambayo sio sawa. Lakini pia dalili nyingine ambayo utaweza kuiona, unakuta anamiliki aina fulani ya vitu ambavyo vitu hivyo vinahusiana na mazingira fulani fulani, pengine ni vitu ambavyo havieleweki, ama tunasema huyu mtu anakuwa anajihusisha katika mazingira hayo ya kishirikina, ama pengine mali yake inakuwa ikitokana na mazingira hayo ya kishirikina. Kwa hiyo unakuta kuna vitu kama vile pete ama vitu fulani ambavyo anakuwa akivimiliki na anakuwa akivivaa kila wakati ama mara kwa mara. Mfano kama mtu ambaye anakuwa amejiunga labda na Freemason ama mazingira yale ambayo yanahusiana na mali ambazo zinakuwa za kishirikina, basi kuna aina fulani ya vitu ambavyo atakuwa akipenda kuvivaa ama tunasema muda wote vinakuwa katika mwili wake, iwe anaoga iwe anafanya nini, basi muda wote vinakuwepo katika mwili wake. Basi utambue ya kwamba pengine huyu mtu anakuwa hayupo salama katika mazingira fulani, ni mpaka basi uweze kumchunguza kwa makini, lakini pia uweze kumjua kwa makini. Lakini pia kwa wale ambao mtakuwa mkiishi katika nyumba, pengine kuna chumba fulani utakuwa umeambiwa pengine hicho chumba usio unaingia, yani kuna masharti ambayo unapewa kwamba chumba fulani usio unaingia ama mazingira fulani usio unagusa, ama ukaona kuna kitu fulani aina kama ya chungu ama sufuria kimewekwa sehemu, lakini ukawa unaambiwa kwamba hicho kitu usio unakigusa ama kukifunua. Hicho kitaalamu kinaitwa charm kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, hicho ni kinu ambacho kinakuwa kimehifadhi kitu fulani ambacho kinakuwa kama nta, lakini asili hiyo ya nta hiyo inatokana na vitu vingi sana. Madawa mengi yanakuwa yamechanganywa, lakini hayo madawa yanakuwa yameambatanishwa na kitu ambacho kinakuwa ni kama aina fulani ya nguvu zinazokuwa zikiishi katika hicho chungu ama sufuria ama kitu fulani ambacho unakuwa unaambiwa kwamba usiguse. Kwa hiyo kuna mazingira fulani unaweza ukatengenezewa ukaambiwa kwamba chumba fulani usio unaingia ama mazingira fulani usiguse. Yaani unakuta kiujumla hauna uhuru katika kila kona kuhakikisha kwamba unagusa maeneo yote, basi utambue kwamba upo katika mazingira ambayo pengine sio salama, pengine huyo mtu anajihusisha na nguvu za giza. Kwa hiyo inatakiwa uweze kumchunguza kwa makini na uweze kubaini ya kwamba kwa nini unakataliwa mazingira ya namna hiyo, lakini usitumie nguvu sana ama usifosi mambo, kwa sababu unaweza ukafosi ama ukajaribu kutumia nguvu zako ukakutana na mambo mengine kama hauko sawa kiimani ama haujasimama vizuri kiimani, kwa sababu haya mambo unapokuja kujaribu kuyafuatilia mara nyingi yanakuwa na madhara. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini. Ni heri ukafanya maamuzi ambayo yanakuwa ni sahihi, ambayo hayataleta kukuvurugia mambo ama kuvuruga mambo.
Kwa hiyo inatakiwa uweze kuchukua maamuzi ambayo ni sahihi. Kama unaona kabisa kuna vitu ambavyo haviko sawa, unapewa masharti ya kwamba hicho usiguse, labda umeona kitu fulani ukaambiwa hapana, hicho usiguse, kiache hapo hapo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, usijaribu kuingilia mambo kwa nguvu kama hauko sawa kiimani. Mara nyingi mazingira ya watu kama hawa wanaojikuta wengi wanaingia katika mitego yao ni wale ambao kidogo swala ya kiimani kidogo wanakuwa wako chini, ama tunasema hawajasimama vizuri kiimani, kwa sababu akimpata mtu ambaye anakuwa na imani kali, basi moja kwa moja itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wanawafuata sana wale watu ambao wanakuwa kidogo hawajasimama sana kimungu sana, ama tunasema si watu wa Mungu sana. Kwa hiyo wanawafuata watu kama hao, ama tunasema wanawapata kirahisi, kwa sababu wanajua kile kitu ambacho wanakitumikia ama kukimiliki ama wanakiishi ni kitu ambacho kinakuwa sio cha kawaida, ama tunasema ndo nguvu za giza wanakuwa wanaziishi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana na jaribu kuweza kuchunguza kwa umakini, usije ukafanya maamuzi ambayo yakakugharimu katika mfumo wa maisha yako ama yakakuachia vitu fulani ambavyo vinakuwa sio vizuri. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba unakuwa ukipewa maneno ya vitisho ama maneno ambayo yanakuwa yakiashiria jambo fulani. Pengine ukitamkiwa jambo fulani hujakaa sawa ama hujakaa kwa muda mrefu, jambo hilo limeweza kujitokeza. Mara nyingi tumeshazoea katika mazingira haya ya mahusiano kuna kuwaga na vitu vingi sana, kuna ugomvi, kuna mambo tofauti na nini. Kwa hiyo inatakiwa muda mwingine uweze kuangalia na aina za kauli ambazo utakuwa ukitamkiwa na mtu wako. Kama hiyo kauli itakuwa ikijirudia mara kwa mara, ambayo inahusiana labda na mazingira fulani ya nguvu za giza ama mazingira fulani ya kutamkiwa vitu kama vile mikosi, ama kuna kitu fulani hakitofanikiwa katika maisha yako, labda paka iwe hivi na hivi, huyo mtu inatakiwa uweze kumchunguza, ama tunasema inatakiwa uweze kuwa naye makini, kwa sababu kama ni mtu ambaye ana nia njema, lakini pia wewe ni mtu ambaye amekupenda na anaishi na wewe na yuko salama kabisa, hana kitu chochote nyuma yake, hawezi kuongea aina fulani za kauli ambazo zinakuwa pengine ni za kukufungia wewe kitu fulani, yani kama inakuwa kama kukulaani fulani, ama akikutamkia jambo fulani ambalo linakuwa sio zuri, basi mwisho wa siku unakuta baada ya siku moja mbili tatu unakuta hilo jambo limetokea kama lilivyo. Hakuna mtu ambaye anaweza akamwachia mtu kitu kama vile laana ama akamwachia mtu aina fulani ya mikosi ama aina fulani ya balaa kama hana mamlaka ama tunasema ule mtiririko wa spiritual DNA ambao unakuwa ukiishi ndani yake. Yani ina maana mfano kama vile mzazi ambaye anakuwa labda ni baba au mama, ndipo akutamkie labda maneno ambayo yanakuwa ni laana ama mikosi na kweli ikatokea, hao wanakuwa ni Mungu wa pili. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa ni wa kawaida akakutamkia vitu vya namna hiyo, alafu kweli ukaanza kuviona katika mfumo wa maisha yako, basi utambue kwamba hapo kuna tatizo. Inatakiwa uweze kuwa makini. Hata kama ni mtu ambaye mmependana, basi inatakiwa uwe naye makini sana, kwa sababu unaweza kuwa umejiingiza kwenye mahusiano na mtu ambaye ni mshirikina ama ni mchawi. Kwa hiyo unakuta akikutamkia maneno fulani ambayo yanaashiria kufunga kitu ama kutokuachia kitu katika mfumo wa maisha yako, ama kuna vitu ambavyo anakuwa akikutamkia vinakuwa ni vya kukutisha kwamba ukifanya 1 2 3, 1 2 3 litakukuta. Kwa hiyo inatakiwa uwe sana makini na mtu wa aina hiyo. Pengine ni mtu ambaye anaishi katika mazingira fulani ya nguvu za giza ama ushirikina. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba baada ya kukutana na huyu mtu ama kuishi na huyu mtu, umekuwa ukifululiza kuugua ama maradhi fulani yanakuwa yakifululiza sana katika mfumo wa maisha yako. Inatakiwa uweze kuwa makini. Kama ni maradhi ambayo pengine ulikuwa nayo toka muda ama tunasema yalikuwepo tu toka hapo awali, basi inakuwa pengine huyo mtu ni sahihi, lakini hanayo mambo. Ila kama toka ufike katika mfumo wa maisha yake kuna aina fulani ya magonjwa ama maradhi fulani yanakuwa yakianza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako, kuugua mara kwa mara, inaweza ikawa magonjwa haya yanahusisha zaidi kutoka kwa damu na vitu kama hivyo, kwa sababu mtu ambaye anakuwa ni mchawi ama mshirikina, unapoingia katika mfumo wa maisha yake kuna vitu ambavyo anakuwa akiishi navyo. Haishi yeye peke yake, anaishi na mazingira ambayo yanakuwa na nguvu za giza. Pengine huyu mtu anafuga kitu kama jini ama vitu fulani ambavyo vinakuwa ni vya kichawi, kama vile vitu kama hivyo kama charms ama tunasema vinu ambavyo vinakuwa ni vya kishirikina. Hivi vitu huwa vinakuja na madhara ama tunasema vinaathiri Mara nyingi watu ambao wanakuwa hawahusiani navyo. Yaani kiujumla ni kwamba pengine inaweza ikawa inahitajika aina fulani labda ya kitu, kama ni damu ama ni nini ama ni kafara fulani, basi mara nyingi havidili na watu ambao wanakuwa wanavimiliki, vinadili na yule mtu ambaye anakuwa yuko karibu, pengine ni mtu ambaye anakuwa ni wa pembeni. Kwa hiyo unakuta vitu hivi vinaanza kuathiri, labda vinaleta magonjwa ama vinaathiri ama vinaleta kitu fulani ambacho kinakuwa ni cha tofauti sana, hadi we mwenyewe unashtukia kwamba kuna jambo haliko sawa. Kwa nini nimefika kwa huyu mtu, nimekutana na mazingira 1 2 3? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakuta huyu mtu anaishi navyo, inaweza ikawa ni majini ama na nini, unashangaa pengine unaamka na chale, ama pengine unaamka labda damu zinakutoka puani, ama uelewi kuna mazingira fulani huyaelewi, ama unakuta kuna mfululizo wa kutokwa na damu mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, kwa sababu haya maisha kila mtu ana siri yake ambayo anakuwa anaijua yeye mwenyewe. Mara nyingi hawa watu wanapokutana na wenzao, ama tunasema wale watu ambao wanakuwa wamewapenda na kuamua kuishi nao katika mazingira ya mahusiano, basi mara nyingi vitu hivi wanakuwa wanavificha, na huyu mtu anakuwa akiona ni hali ya kawaida ambayo ipo, lakini kiuhalisia kumbe tayari kuna jambo ambalo haliko sawa, ama tunasema yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye anakuwa ni mshirikina. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kuwa makini, kwa sababu ni vitu ambavyo huwa vinagharimu watu wengi, lakini pia wanajikuta wakiingia katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu. Badala ya kupata wepesi katika mahusiano yao, basi wanaingia katika mazingira ya ugumu zaidi. Lakini pia dalili nyingine na ya mwisho ni kwamba hata kama ikitokea mambo yako yanaharibikiwa ama unaharibikiwa, ama kuna vitu fulani haviendi sawa, ama huyu mtu ambaye uko naye katika hayo mahusiano au ni mtu ambaye unaishi naye hata katika mazingira ya kawaida, ni kwamba ukiharibikiwa basi kwake inakuwa ni furaha, ama hata kama imetokea wewe umeharibikiwa, basi yeye anachukulia kwamba hayo mazingira hayahusiani naye, ama anaona ni kitu cha kawaida sana. Inaweza ikawa kuna jambo fulani linakutatiza ama kuna tatizo fulani limekukuta, pengine unaumwa, pengine kuna jambo fulani halipo sawa, ama pengine umeanguka, labda ni mtu ambaye ulikuwa unafanya shughuli fulani, kwa bahati mbaya shughuli hiyo ikawa imepotea, ama ni kazi ama ni kitu fulani. Lakini unakuta ukimweleza huyu mtu ya kwamba kuna mazingira 1 2 3 naona hayako sawa, ama kuna vitu 1 2 3 sivioni, yeye kwake inakuwa ni kama sio habari ya kushtua. Yani hawezi kukuuliza mara mbili mara tatu ya kwamba vipi, unaendeleaje ama unajisikiaje, kama ni kuumwa au kama ni kazi, basi unakuta ukimwambia kwamba kuna 1 2 3 kimekosekana ama kimeharibika ama labda kazi yangu imevurugika na nini, unakuta pengine huyu mtu anaona ni kawaida, ama pengine anakuwa na mazingira yale ya kufurahia tu, yani kama kawaida, yani havai viatu vyako tunasema moja kwa moja, yani anaishi na wewe kama kuna kitu fulani ambacho anakuwa anakipata kutoka kwako. Mara nyingi watu ambao wanakuwa ni washirikina ama wanaishi katika mazingira ya kishirikina huwa wanaagizwa, ama tunasema huwa wanapewa maagizo chini ya mamlaka za nguvu za giza. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza muda mwingine kuwa makini zaidi na wewe, kwa sababu pengine kuna masharti fulani ambayo anakuwa anaishi ambayo yanamzuia kufanya baadhi ya mambo ambayo yatahusiana na wewe ama kuweza kutekeleza wajibu ambao utakuwa ukihusiana na mazingira yako ama yanayohusiana na wewe. Inaweza ikawa ni kukutibia, inaweza ikawa ni kukusaidia katika kazi zako na nini. Kwa hiyo mara nyingi mazingira ya nguvu za giza huwa hayapendi kuona mtu mwingine ambaye anakuja katika mfumo wa maisha yako anapiga hatua ama anafanikiwa. Kwa hiyo unakuta kuna vitu kama vile vikwazo ambavyo utakuwa unawekewa ili usipige hatua ambayo inakuwa ni kubwa, kwa sababu utakapopiga hatua ambayo ni kubwa, ina maana kuna vitu vingi sana katika mfumo wa maisha utakuta unavibadilisha. Ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao ni wachawi ama ni washirikina huwa siku zote wanaishi aina fulani ya maisha ambayo yanakuwa ni yale yale. Yani unakuta kama ni umaskini, basi kama ni mchawi, basi anakuwa ni maskini, yani maisha yake yote, kwa sababu anaishi chini ya mamlaka ambazo zinamuongoza ama tunasema nguvu za giza. Hazimuhitaji yeye kuweza kupiga hatua nyingine tofauti, kwa sababu atakwenda kinyume na matakwa yao, ama tunasema akishaanza kubadilika na kwenda katika hatua nyingine ambazo zinakuwa ni kubwa, hivyo kuna mazingira fulani ambayo yatabadilika, yani kikawaida huwa yanabadilika. Kwa hiyo unakuta yale mazingira ambayo yanabadilika, kuna baadhi ya vitu vinaathirika. Inaweza ikawa ni aina fulani pengine ya vitu ambavyo ilitakiwa Aendelee kuishi navyo, anavyobadilisha mfumo wake wa maisha, ama tunasema anapopiga hizo hatua kubwa na kubadilisha mfumo wa maisha, hivyo vitu ni kwamba pengine hataweza kuishi navyo. Mfano ni kama hao waganga wa kienyeji. Hao waganga wa kienyeji wanaishi kwenye vichaka kwa sababu unakuta ndiyo maagizo ambayo wanakuwa wamepewa na mamlaka hizi za nguvu za giza ya kwamba ili uweze kufanya huduma fulani inatakiwa uweze kuwa 1 2 3. Kwa hiyo hawa watu mara nyingi huwa wanaishi katika maisha ambayo yanakuwa hayana mabadiliko ambayo yanakuwa ni ya kutisha sana. Ama kama sio mabadiliko ya kutisha sana, wanaishi katika hali ambazo zinakuwa ni zile zile. Unakuta ni mganga anatibia watu, anagawa utajiri, lakini yeye maisha yake unakuta siku zote bado ni ya chini hivyo hivyo, ama tunasema anaishi katika mazingira hayo. Na ndivyo jinsi ilivyo. Hata kama ukimpata mtu ambaye anakuwa akiishi katika mazingira hayo ya kishirikina, ni kwamba hatofurahia ama hatopenda wewe kuweza kupiga hatua nyingine ama kufanikiwa katika mazingira fulani. Kwa hiyo utakuta ukijaribu kufanikiwa ama ukijaribu kwenda katika mazingira fulani ya tofauti, unakuta kidogo kwake inakuwa kama ni habari mbaya, ama tunasema inakuwa ni habari ambayo haifai na wala haimpendezi. Kwa hiyo unakuta hapendi wewe uweze kupiga hatua katika mazingira fulani ama ufanikiwe katika mazingira fulani, kwa sababu anajua tu kuna vitu ambavyo utavileta kwenye maisha yake vitakuja vitambadilisha na yeye, ama tunasema vitabadilisha utaratibu mzima, na atashindwa kuishi chini ya yale masharti ambayo atakuwa akipewa chini ya miongozo ya nguvu za giza ama uchawi na vitu vingine ambavyo vinakuwa vikimuongoza yeye kuweza kutekeleza wajibu ambao unakuwa ni wa kishirikina ama wa kichawi. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika kipindi kingine cha siri. Tutakuwa tukijuzana mambo mengi ya siri zaidi na kufundishana vitu vingi.